Baadaye kufanyiwa upasuaji wa maiti.
Mtu mmoja ameuawa na umati wa watu baada ya kupatikana na mboga za wizi katika moja ya mashamba yaliyoko Muguga, Kabete, kaunti ya Kiambu. Wakazi wenye hasira wameelezea kuwa wizi wa aina hiyo umeongezeka katika siku za hivi majuzi na juhudi za kuripoti visa hivyo hazijazaa matunda.
Wanaingilia kwa transformer kama ile tunaona pale chini, na vitu vingine kama mota ile tunatumia kupiga maji, hata hizo wanachukua sana. Ukiamka asubuhi unakuta nyumba ile unawekaga ile mota yako ama ile machini yako, wamevuja mlango ama wameng'oa na wanaenda nayo. Zingine kwa sababu ni mzito sana, wanasiacha huko, na serikali vile inaona tuungane pamoja nao, tusikiane, tusikane pamoja ili kazi hii ya security iwe pamoja na iwe nguvu kwa dhati.
Ukweli hapa sisi ni wakulima wa horticulture, tunapanda kila kitu, lakini kuna unalimia, unaandika watu wa kufanya kazi, lakini saa ile inakuwa ya kupeleka kwa soko, unakuta watu wanaingia usiku wanatoa. Sasa siku ya leo hii kijana, kuna watu walikuwa wanaenda patrol juu wameibiwa sana. Hii kijiji imeibiwa sana, watu wanalia lia kila saa.
Wanatuimbia hata kwa manyumba, wanatoka hapo wanateremka kwa mto, wanaenda wanavuja hizi nyumba za machini, wanabeba hizo machini na wana.
Visa vya dhulma dhidi ya wafanyakazi wa nyumbani kutoka nchini Kenya wanaofanya kazi nchini Saudi.